E bwana, exclusive interview na Janjaro, mzee wa Fendi nini hivi hivi, unamuelewa siku hizi Janjaro vaa yake?
Versace, mara anakwambia na yeye anaagiza Fenty kutoka Italy. Yaani mzigo wa kwanza ndio unamfikia Janjaro.
E bana, siku hizi una switch sana mzee.
Ukivaje unapendeza. Asante sana.
Tumeongea na Billnass anasema Dogo Janja anapenda penda mambo ya urembo urembo, ndio maana aliimba ukivaje unapendeza. Ni urembo huu tunaoshuhudia.
Na unajua Billnass akili yake lazima iumbe kwa sababu umeona nywele zake kama amenyoa anatambaa kichwani, kama matofali ya kuchoma yako kwenye kichwa.
Umebadilisha, ulikuwa umesuka fulani hivi, umeziachia.
Yes.
Ya, nimetaka kumuonesha Billnass rasta na minyoo kichwani.
Hujanunua?
Ah, mimi siwezi kununua kama Billnass, mimi za kwangu.
Leo umetupigia Versace hivi juu chini. Edwin, umeona Versace ya chini hiyo?
Yes.
Bei gani hiyo ya chini mwanangu?
Hii unaweza ukagoogle, hii ni toleo jipya la Versace.
Janjaro ni mzee wa Google, anakwambia we Google tu utajua bei.
We Google au nikuvulie uone.
Na miwani?
Na miwani pia ni Versace. Yeah.
Lakini yani tope roughly tumeua kama bei gani?
Do. Da.
Si vibaya, unaweza ukawa inspire wengine kuvaa kama wakina Billnass.
Wajiongeze. Takuja ni uwawe mimi waniteke bure.
Okay. Sawa, hebu tuzungumze, una trend mzee. Picha ile imekuwa gumzo mtandaoni, umemposti mwanamke, watu wamemfananisha na Uwoya haingii, eh? Wamejaribu kucheki ile mikono, mbona si ya Uwoya? Uwoya kwanza alikuwa busy.
Sio wa Uwoya. Kule nyuma vipi? Sio Uwoya.
Ni nani tena? Au utatuambia movie au mpira video mpya?
Ah. Kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi zinafanyika vyema na chochote ambacho kinatokea basi huwa kinatokea kwa sababu. Kwa hiyo hata ile picha kama mmeiona imeonekana kwa sababu, na hiyo sababu iko siku mtaijua. Yeah.
Sisi tukasikia ni video mpya ya wimbo.
Ah, vyovyote sijui mimi lakini yeah.
Lakini zile shtua zile watu kila mtu hujapata message nyingi, nani huyo, imekuwaje bana, vipi?
Lazima kwa sababu mimi sio mtu wa mambo hayo pia. Nilikuwa tu kwenye vibe zangu. Basi, yeah.
Irene vipi, hajakucheki, hajachukia au anafahamu ukweli wa ile?
Kiukweli no comment.
Okay.
Yeah.
Hujaonekana kwenye birthday yake na yuko Zanzibar anakula bata, wewe uko hapa unafanya fiesta, vipi?
Anakula birthday, mimi nafanya kazi. Unaona ni uzuri. Yeah.
Kwenye birthday yake ukushiriki, lakini na ulikuwepo da.
Nilikuwa na kazi. Nilikuwa na kazi. Mambo ni mengi lakini tunachoshukuru kwamba imeenda salama. Yaani hatujasikia mtu kafa huko au mtu kapata matatizo. Kama kitu kinaenda vizuri mnamshukuru Mungu. Yeah.
Okay, mimi naona unamwambia
Au kuna kitu mnatuficha hivi? Maana mashabiki wengi wamekuwa kama wanahisi kuna kitu ambacho kinaendelea hapo kati, kama mmeachana, mjaachana, lakini hamtaki kuongea.
Unajua kuna vitu vingine ni taasisi kubwa sana kusema ukae uanze kuzungumzia.
Yeah.
Utagusa watu wengi na mengi.
Yes. Kwa hiyo kikubwa inavyoonekana ndio iwe hivyo hivyo tu basi.
Iwe hivyo hivyo.
Yaani kama tafsiri kichwani mwako ndio hivyo hivyo.
Hauna pete ya ndoa, una pete nzuri sana za madini lakini ya ndoa haipo.
Pete sio ndoa bro. Sababu hata ukienda guest unaitoa tu, unamtongoza mtu vizuri tu.
Sawa, Steve Nyerere alisema kuna mume wa TV na mume wa reality. Ilikufikia?
Ni mtu mzima. Ni mtu ambaye kajaribu sana kutengeneza heshima yake katika jamii kwa muda mrefu. Kwa hiyo sidhani kwa kuongea vile labda anaweza kampunguzia chochote. Hana cha kupoteza. Kwa hiyo mwache aongee. Yeah.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Dogo Janja ameendelea kutuficha kuhusiana yeye na Irene Uwoya. Tunaona tu anakula vitu vya hatari, anakula zake Fendi, anakula Versace kama unavyomuona eh.
Mzee wa Google anakuambia we Google tu utajua bei.
We Google utajua bei yake. Alivyovaa leo, amevaa toleo jipya la Versace, hii kiatu. Eh?
Yes.
Lakini pia alitupromise tutakuja kufahamu mengi kuhusiana na ile kitu ambayo anafanya kusaidia watu. So kaa na sisi utafahamu mengine mengi.
Yes, Facebook na Instagram jina ni moja tu la Millard Ayo, lakini kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo, fanya hivyo ili kuendelea kupata more exclusive interviews kama hizi.
Salute.